Wassalatu wassalam ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kusema kweli, kulingana na vile nyuso ninavyoziona, ilikuwa watu wamekuja kumsikiliza daktari, kana naona wengine watia kalamu zao mfukoni kana kwamba hakutokuwa na la kusema. Maana maadamu Daktari Islam hatazungumza au atazungumza kidogo, basi afadhali turudishe kalamu zetu mfukoni, kuna na vile sura ninavyoziona. Walakin darasa hii ya ufunguzi, kuna darasa nyingine za kila Jumatano zitaendelea zake yeye peke yake. Nyinyi mujizatiti kila Jumatano muje hapa kwa lengo la kutukua ilmu, si kwa ajili ya kwamba je, Daktari Islam yuwajua au hajui, kwa sababu kila mmoja na maneno yake. Mimi nina maneno kidogo nataka kuambia kabla labda hajarudi tena hapa kwenye member, kabla sijaingia katika jambo la kwanza, napenda kuwajulisha ya kwamba somo la tafsiri ni somo gumu sana katika masomo ya Kiislamu. Somo hili la tafsiri ni somo gumu. Ndio maana utaona katika misikiti mingi hakuna darasa za tafsiri. Utakuta hapa fiqhi, hapa nini, hapa nini, hapa nini, shona. Na kama ni fiqhi, madhehebu ya Shafi tu peke yake au madhehebu ya Hanafi peke yake, lakini hakuna somo la tafsiri kwa sababu ya ugumu wake, gumu kabisa. Lakini somo la tafsiri likipata wanavyuoni kama Dr. Islam huwa tamu. Mimi cha kwanza ninachowaomba, nawaomba kila Jumatano muje mumsikilize. Mimi sitokuwako kabisa. Nilikuwa na nia ya kuanzisha mimi tafsiri ya Qur'ani ya Malala Mtana. Aliponiambia kwamba yeye ataanzisha, mimi yangu nimeisimamisha mpaka Ramadhani inshallah. Namwatia yeye nafasi, namwatia yeye. Siku nyingine nikitamani kuja nitakuja inshallah kusikiliza. Hebu nisikilizeni kidogo. Kwa nini tunatafsiri Qur'an? Kwa nini tunaitafsiri Qur'an? Kuna mambo mengi ambayo ndugu zangu yanatufanya sisi tukae kwenye member kama hizi kuitafsiri Qur'ani tukufu. Jambo la kwanza, chambilesho wanavyuoni. Chambilesho wanavyuoni kama yeye Islam, mwanachuoni alhamdulillah, dokta. Sisi hatukufika kwenye udaktari, yeye ni dokta. Kwa hiyo mbele yenu kuna mwanachuoni. Kuna mambo mengi ya kwa nini tunaitafsiri Qur'ani. Jambo la kwanza kabisa, kulingana na maneno ya wanavyuoni, kwa sababu Qur'an kitabun jami'un lilumuri alkathira fi ayatin wahida. Kitabun jami'un lilumuri alkathirati fi ayatin wahida. Qur'ani ni kitabu ambacho kinakusanya mambo mengi katika aya moja. Unasoma aya moja lakini ndani mna mambo mengi kabisa katika hiyo hiyo aya moja. Hivyo ndivyo ilivyo Qur'an. Kitabun jami'un lilumuri alkathira fi ayatin wahida. Tukipiga mfano, nitawasomea aya za tatu za mwanzo za surati al-Baqara.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Narudia tena hizo aya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nisikizeni, hizo ni aya tatu. Aya ya kwanza ni Alif Lam Mim. Wanavyuoni wengine husema Allahu a'lam bimuradihi, Mwenyezi Mungu anajua kusudio la Alif Lam Mim ni nini. Wengine hutaka kufafanua, akasema hivi, akasema hivi, akasema hivi, akasema hivi. Mimi ni miongoni mwa wale wanaosema Alif Lam Mim Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu anajua kusudio lake ni nini. Aya hiyo Alif Lam Mim na nyingine ambazo zafanana na hiyo katika Qur'an, ambazo katika kupekua pekua kitabu cha Allah Jalla Jalalu kuna sura sita zinaanza na Alif Lam Mim. Sura sita. Hii Surat al-Baqara inaanza na Alif Lam Mim. Surat Ali Imran inaanza na Alif Lam Mim. Surat al-Ankabut inaanza na Alif Lam Mim. Surat ar-Rum inaanza na Alif Lam Mim. Surat Luqman inaanza na Alif Lam Mim, na Surat Hamim As-Sajda inaanza na Alif Lam Mim. Ngoja niwadokeze kwenye Surat Hamim As-Sajda. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Dhalika alimul ghaibi wash-shahada al-azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Hiyo ni Hamim wa As-Sajda, imeanza na Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, Allahu a'lam bimuradi. Kwa hivyo Qur'an ni kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi kabisa kwenye hizo aya moja.
Hiyo alif lam mim tuseme Allahu aalam bimuradi. Dhalika kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiyo aya ina jumla nne. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ina jumla nne. Aya nyingine ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alif lam dhalika alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hizo ni jumla nne. Kwa hivyo aya tatu zina jumla nane katika surati al-Baqara, jumla nane katika surati al-Baqara. Ili uzifafanue kila moja ieleweke, kuna kazi kubwa kwa mufassir, kuna kazi kubwa kwa mwenye kuitafsiri Qur'an, ili hizo jumla nane watu wakae wamuelewe shekhe doktori yasema nini. Kuna kazi kubwa kabisa, kwa sababu jumla moja inaweza kukuchukulia siku nzima ya darasa yako. Ukisema alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao ni waumini wa kweli ni wale ambao wanaamini kwamba kuna ghaib. Waeleze ghaibu nini, kuamini nini, ni kina nani hao. Kwa hivyo inamhitajia mwenye kuitafsiri Qur'ani awe amebeba elimu ya kutosha katika akili yake. Hilo ni jambo la kwanza kwa mukhtasari ambalo nataka kuambia. Jambo jingine ndugu zangu, Qur'ani tukufu ni kitabu cha tauhid. Qur'ani tukufu ni kitabu cha tauhid. Tunajua kwamba kuna ilmu tauhid, watu hufundishwa misikitini, hufundishwa vyuoni ilmu ya tauhid. Ni nini tauhid? Tauhidi ni somo la kujifundisha namna ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu hivi ulivyo. Ulimwengu huu hivi ulivyo, watoka wapi ulimwengu huu? Ulimwengu huu watoka wapi? Nani anaweza kunijibu swali langu hili? Au nimwambie mtu wewe simama nijibu. Ulimwengu huu watoka wapi? Unatoka wapi? Mpaka sisi tuko juu yake, ndani yake, lakini huo wenyewe ulimwengu watoka wapi? Sasa masala ya kwamba ulimwengu watoka wapi, ilikuwaje, ni masala ya kitauhidi, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya mu'min kuwa ana imani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye pekee na ndiye aliyeleta dunia hii, bado hajakuwa mu'min huyo. Katika ulimwengu huu tunao wengi ambao wanaswali tu lakini si waumini. Katika ulimwengu huu waswali tu lakini si muumini. Kwa nini waswali? Yuenda kwa sababu watu wengine wenda na yeye yuenda, lakini si muumini. Ulimwengu huu Allah Jalla Jalalu ndiye alioleta. Nitawaambia maneno mazuri kabisa katika surati Ar-Rum, tukisoma aya ya 22 katika surati Ar-Rum, Allahu Jalla Jalalu atuambia maneno yafuatayo. Nisikiliza vizuri ndugu yangu. Allahu Jalla Jalalu anatuambia maneno yafuatayo. Kijana anaenda wapi? Nenda kuna haya, nenda ukanywe maji, urudi upesi kabisa uje usikilize haya maneno mazuri. Katika surati Rum Allahu Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin.
Wa min ayatihi, ni alama za kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Kama wewe hujajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko, miongoni mwa alama za kwamba Mwenyezi Mungu yuko, khalqu samawati, ni kule kuumba kwa mbingu. Mbingu alikuwa hakuna. Nani alozileta? Allah jalla jalalu ndiye aliyeumba mbingu. Wal ardh, na ardhi hii pia imeumbwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, kama wewe hujajua. Halafu wakhtilafu alsinatikum, kutofautiana ndimi zenu, wa alwanikum, na rangi zenu. Mambo mane ambayo ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko, kama wewe hujui. Jambo la kwanza ni kuumbwa kwa mbingu. Hapo nyuma kulikuwa hakuna mbingu. Sawirisha wewe katika nafsi yako siku ambayo ilikuwa mbingu hakuna, kulikuwaje sijui huko, ili upate kuwa na tauhidi kamili. Kulikuwaje mbingu hakuna? Ndugu yangu niangalie vizuri, ilipokuwa mbingu hakuna, unadhani kulikuwaje wewe? No, hakuna anayeweza kulijibu swali hili. Ilikuwa hakuna ardhi, sisi binadamu tulikuwa wapi? Maanake leo tunaishi katika ardhi hii. Ilipokuwa hakuna ardhi, mwanadamu alikuwa wapi? Ina maana kama mwanadamu hakuwako. Ilipokuwa mwanadamu hakuwako, kulikuwaje? Ilikuwaje mpaka binadamu akaja? Maswali mengi jiulize. Mbingu hakuna, kulikuwaje? Ardhi hakuna, kulikuwaje? Ilipokuwa ardhi hakuna, wewe mwanadamu ulikuwaje? Leo wajigamba, wasema hii ploti yangu hii. Nani aliyokupa, aliyokuletea nani? Ilipokuwa hakuna ardhi, kulikuwa na maploti huko? Ilikuwa hakuna. Mwenyezi Mungu akaumba mbingu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuumba mbingu akaumba na ardhi. Huko akasema wabanaina fawqakum sab'an shidada, tukajenga juu yenu mbingu saba madhubuti ziko juu huko. Na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitandaza, ilikuwa hakuna, akaileta akaitandaza. Tatu, ikhtilafu al-alsina, kutofautiana ndimi. Katika nchi yetu ya Kenya kuna lugha ngapi zinazungumzwa? Nne kubwa tunazozungumza hapa. Ya kwanza lugha ya Kiarabu, lugha ya Uislamu hiyo, fakhri yetu. Lugha ya Kiarabu ni lugha ya Kiislamu, fakhri yetu, lugha ya namba 1 katika ulimwengu. Hakuna lugha inayofanana na lugha ya Kiarabu kwa kawaidi zake na kila kitu chake. Ni lugha ambayo Qur'ani tukufu imeteremka kwa lugha hiyo. Pili, wako wale wanaozungumza Kiingereza, wako wale wanaozungumza Kifaransa, na sisi tunaozungumza Kiswahili. Hizo ni lugha nne miongoni mwa zaidi ya lugha 40 za Kenya. Katika ulimwengu mzima kuna lugha ngapi? Kule kutofautiana kwa ndimi za kibinadamu za binadamu ni alama ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko na ndiye alozileta lugha hizo katika ulimwengu huu. Peleka kupeleka, nenda huku, kila watu wanazungumza lugha yao. Wawezi ukakaa pahali ukawasikiliza watu wanazungumza lugha, wewe usiisikie, wenyewe wanazungumza kabisa na kupigana vijikofi ba, lakini wewe hujui kwa sema nini. Alama za kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Tofauti ya rangi mweupe, mwekundu, mweusi, mweusi pii. Ukimuona wewe hata ukimwambia nenda ukaoge hatakati, hata ukimwambia nenda ukaoge hatakati. Atakwenda maliza sabuni yote, lakini akitoka yuko vile vile.
Ni kweli au si kweli? Hatakati kabisa. Lakini yeye mwenyewe anajifakhri, ajiona kwamba ni bora kuliko wale wengine wote, pamoja na kwamba ukimwona toka kuoga utafikiri hakuoga, namna alivyo mweusi hivyo alivyo. Ikhtilafu al-alwan wal-alsina wa ikhtilafu lughat, na tofauti hizo zote za lugha na kwamba Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu huu, alama kwamba tunaye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, muweza asiyekuwa na kifani, ambaye kulingana na vile alivyojisifu yeye mwenyewe, inama amruhu idha arada shay'an ayaqula lahu kun fayakun. Sasa hivi akisema hao binadamu walioko katika dunia siwataki, wacha nilete wengine, atasema kun, wote wapotee. Aseme kun, wengine waje. Hivyo tusicheze naye sisi, tusicheze naye kabisa sisi, kwa sababu ana uwezo wa ajabu kabisa, ana uwezo wa ajabu kabisa. Tusicheze naye. Akisema kun, itakuwa. Akisema geuka, itageuka. Akisema hawa sina haja nao, kweli akisema sina haja nao, wataondoka katika ulimwengu. Usifanye mzaha kwamba una Mola muumba aliyeumba ulimwengu huu na akaiumba na ardhi hii, na ndiye aliyoleta tofauti ya ndimi na rangi. Ana uwezo mkubwa wa ajabu. Yeye mwenyewe yuko wapi? Istawa ala al-arsh, amekaa juu ya arsh. Huko arsh iko wapi? Fauka sab'a samawati, mbingu saba, halafu kuna arsh, halafu baada ya arsh Allahu jalla jalal. Lakini mambo yote yaliyoko katika ulimwengu anayaona yeye mwenyewe kwa macho yake. Sitaki kuichukua nafasi yako nyingi, doktor. Wale watu wamekuja hapa kukusikiliza wewe, wamekuja kukusikiliza wewe. Katika masala ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu sikilizeni maneno makubwa. Some aya ya pili ya surati Ar-Ra'd. Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye rafa'a as-samawati, amezipaisha mbingu, bighairi amadin, pasina nguzo, tarawnaha, mnaziona. Mbingu zimeangatika juu, bighairi amad, pasina nguzo. Kama bado hujaamini, ukitoka nje hivi sasa, ukitoka msikitini baada ya swala, peleka jito lako juu, uangalie mbingu zimezuiliwa ni nini, kitu gani kimezifanya mbingu zizuilike? Bighairi amad tarawunaha, yule ambaye amezizuia mbingu hizo angani, na huko kuna malaika, kuna nini, kuna nini, ni wakuchezewa huyo? Hapana. Usifanye mchezo na Allah ambaye ameziweka mbingu juu bila ya nguzo. Usicheze na Mwenyezi Mungu ambaye ameiweka ardhi hii imeangatika hewani bila ya nguzo. Watu wakasoma wakasema ardhi hii iko angani inazunguka masaa 24 inazunguka ardhi hii, ushaona, na sisi tuko juu yake, lakini hatujauona mzunguko wake sisi, ushaona, hatujauona mzunguko wake. Haya, ardhi nayo inazunguka jua, masomo ya kileo hayo, ardhi nayo inazunguka jua, Ilizunguka juu mwaka mzima ilizunguka jua. Halafu kuna manyota mengine, masayari mengine nayo kadhalika yanazunguka jua. Ushaona? Nani anafanya mambo hayo? Nani anafanya mambo hayo? Akaifanya ardhi inazunguka na sisi tuko juu yake, hatuanguki. Hatujamuona mtu anateteleka akataka kuanguka kwa sababu ardhi yazunguka. Ni nani huyo? Hakuna. Ardhi inazunguka na binadamu wako juu yake. Mnafanya ni jambo la mchezo hilo? Si jambo la mchezo. Wanadamu wenyewe wamethibitisha kwamba ardhi inazunguka, nayo ardhi inalizunguka jua, nalo jua linakwenda kusini, linakwenda kaskazini. Ushaona? Allah jalla jalalu ndio anafanya mambo hayo. Rafa samawati bighairi amadin tarawnaha, amezirufaisha mbingu pasina nguzo mnaziona. Alafu yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Thumma stawa ala al-arsh, kisha yeye akatawala juu ya arsh. Yuko juu ya arsh, yuko juu ya arsh. Mbingu zimeangatika pasina nguzo, pasina nguzo, ziko angani, ardhi iko angani. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Mola wetu, kama tunakukosea tusamehe, isije siku nyingine ukatuondosha ukasema nyinyi mnichokesha, basi naleta watu wengine mimi nawapa one week muondoke. Lau Allah jalla jalalu atatupa wiki moja tuondoke katika ardhi hii, tutafute pa kwenda twende. Twende wapi? Tafuteni pa kwenda mwende, wiki moja, one week, muondoke katika ardhi yangu. Aina nadhhab, tutakwenda wapi? Ajabu ni kwamba hatuna pa kwenda, lakini kuona watu wengine ni waasi, wanamuasi Mola wao na wao hawana kwa kwenda. Lau kama Mola atakasirika aseme ondokeni, kizungu, I give you one week, you go find another place to go. Iko another place ya kwenda. Lakini kuna watu bado hawajazundukana, bado ni maasi, wanamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hawao hawana pa kwenda. Lau kama Mwenyezi Mungu atakasirika awaambie nendeni, ondokeni, ondokeni. Nitawaambia kitu chengine. Saa ngapi sasa? Nitawaambia kitu chengine, nikifanya ni kitu cha mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika QUR'AN amezundusha kitu muhimu kinahusiana na misingi ya kawaid za lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu kawaida mwenye kuzungumza anatakikana afuate lugha za Kiarabu, lugha kawaida za lugha ya Kiarabu ambazo katika QUR'AN zimekuja. Katika lugha kuna fi'il, katika lugha kuna fa'il, katika lugha kuna maf'ul. Katika lugha ya Kiarabu kuna fi'il, fa'il na maf'ul. Kawaida katika lugha ya Kiarabu fi'il inaanza, halafu anayekuja mbele ni fa'il, halafu maf'ul. Nikisema bana Ibrahimu al-Kaaba, nisikiliza vizuri, bana Ibrahimu al-Kaaba, Ibrahim bana amejenga, Ibrahim al-Kaaba, kuijenga al-Kaaba. Maneno ya kweli hayo. Ibrahimu ameijenga al-Kaaba.
Ibrahim, kwa hivyo bana ni fi'il, Ibrahimu ni fa'il na al-Kaabata ni mafuulu zinaitwa. Lakini katika Qur'ani imekuja kinyume na hivyo. Nazungumzia hili kwa maana yule mwenye kushughulika na Qur'an, lazima awe kadhalika anazungumza, anashughulika na lugha ya Kiarabu, kwa sababu katika Qur'ani imekuja badala ya kutanguliza fa'il, imekuja katika Qur'ani maf'ul ndio iliyotangulizwa. Nitawapigia mfano wa aya ya 164 katika surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Ni kinyume na kaida za Kiarabu, lakini Qur'ani imekuja hivyo. Idh ibtala, halafu imekuja Ibrahima. Ibrahima imetiwa fataha kwa sababu ni mafuulun bihi, imemtangulia fa'il, halafu fa'il imekuja nyuma rabbuhu. Kwa hivyo Ibrahima ni mafuulun bihi na rabbu ni fa'il. Kawaida ni fa'il atangulie ndipo aje mafuul, lakini hapa mafuul ametangulia. Sual, kwa nini Qur'ani imetanguliza mafuul kuliko fa'il? Wanavyuoni wa kilugha wanakuambia liaudati dhamiri ilayhi, ile ile dhamir huu ipate kurudi huko kwa maf'ul, kwa sababu nikianza leo nitasema wa idh ibtala Ibrahimu wa idh ibtala, alafu nikasema nikibtala rabbuhu Ibrahim, nikitanguliza rabbu hii huu itakuwa haina pahali pa kurudi, lakini nikitanguliza Ibrahima itakuwa na pahali pa kurudi, narudi kwa nani? Kwa maf'ul. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, rabbu man? Rabbu Ibrahim. Lakini ingesema wa idh ibtala Ibrahimu rabbahu, ingekuwa narudi hiyo, inarudi kimakosa, hairudi. Sasa Qur'ani imetuzundusha ya kwamba wenye kuisoma Qur'ani lazima wahakikishe kwamba katika akili zao wanajua kawaidi za lugha ya Kiarabu, hasa na hao ambao inamtaka fa'il, inamtaka maf'ul, inataka jaru na majrur. Ndio maana darasa za tafsiri zinakuwa nzuri kabisa, hasa zikipata wanavyuoni kama hao. Msilale nyumbani mkamwacha doktora akaja kakaa hapa peke yake, akija kaangalia kuna watu wawili watatu, mtamvunja nguvu. Njooni kwa wingi msikilize zile darasa atakazozianzisha ambazo ndani yake zina kaida za lugha ya Kiarabu, Qur'ani yenyewe. Kama mfano huo niliopiga, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Qur'ani imekuja ikifuatana na kaida za lugha ya Kiarabu ili ikisoma ipate kueleweka. Sasa wale wanaotaka kuijua Qur'ani wajishughulishe na mambo kama haya. Waje watwae kila kitu kilichoko kwa doktor, wakitwae wasimwatie yeye, akija zake akirudi nazo, akija akirudi nazo. Nyinyi mnkuja hapa kazi yenu mwasinzia au hamjui wanaozungumzwa maneno gani? Njoni hapa mtukue elimu, njoni hapa mtukue elimu. Mimi sitakuwa leo tu nimekuja, lakini sitokuja mimi. Mimi inshallah nikitaka kufanya darasa kama hiyo niko Ummu Kulthum, nitabakia huko huko Ummu Kulthum ili nisimsikilize daktari asema nini wala nyinyi msisikie nasema nini, ili mpate nafasi hapa ya kumsikiliza daktari. Sitokuja kabisa. Nikitaka kufanya darasa na mimi naenda wapi? Ummu Kulthum, nikafanya na mimi za peke yangu huko, nimpatie uwanja Daktari Islam. Na nyinyi siku nyingine nikija nione munja tele kabisa hapa, Njaa tele kabisa hapa, njaa tele kabisa hapa, ili mupate faida ambayo msomi wetu ambaye Mwenyezi Mungu atuletea kutoka huko, tupate maneno kutoka kwake mazuri mazuri kabisa. Na mengi ningetaka kuyazungumza, lakini leo nikiyazungumza nitakwenda mbali kabisa. Nafikiri haya yatosha. Daktari, nakupisha nafasi, watu wanataka kusikiliza kabisa. Mumsikilize kwa makini. Ikiwa leo atazungumza tu maneno ya kawaida, lakini siku zijazo ataanza darasa ya nini? Ya tafsiri ya QUR'AN. Muje muokote, msikilize darasa ya tafsiri ya QUR'AN, namna QUR'AN inavyotafsiriwa na namna inavyotakikana watu waijue QUR'AN tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah.